Sisi kama wasambazaji wa vyakula vya samaki wenye vizimba tumekuja kukaa pamoja wote wanaotengeneza ndani na wanaoagiza nje, kwanza kuangalia jinsi gani tunaweza tukauza vyakula katika bei ambayo ni rafiki kwa wafugaji ambao watapata matunda baada ya kuwalisha samaki, ubora na ile upatikanaji kwa urahisi, na pia bei yenyewe iwe rafiki kwa wanunuzi, kwa maana ya kwamba wafugaji. Ndiyo maana tuko hapa leo na tunaomba kuhakikishia kwamba kwenye kanda ya Ziwa sisi tayari tumeshazunguka na vyakula vyetu vimeshasambaa kanda yote ya Ziwa, na kwa kupitia DEHA Fish Feed sisi tutafungua branchi ndogo ndogo, maduka madogo madogo kwa ajili ya watu kupata access ya chakula, hata ya mfuko mmoja, hata ya kilo moja, kwa sababu tunaangalia uchumi wa jamii kwa wakati huo.
Ufugaji huu wa samaki kwa kweli unakwenda kupunguza ile uvuvi haramu ziwani, kwa sababu wavuvi haramu wengi walikuwa wanafanya uvuvi haramu kwa sababu ya kutaka kupata samaki wengi. Sasa samaki wengi sasa hivi wanapatikana kwenye vizimba, wanapatikana kwa wafugaji. Ni kwa nini akatumie uvuvi haramu ziwani? Ariski maisha yake kwenye ziwani, kwenye kukimbizana na uvuvi haramu, anariski maisha yake kwa kupata faini mbalimbali na adhabu mbalimbali zinazotokana na matumizi ya nyavu haramu, lakini vile vile anakwenda kuchafua mazingira kwa kutumia nyavu zisizoruhusiwa. Wengi wameamua sasa kuona sasa kwa nini niingie gharama, nanunua nyavu hizi kwa vificho, nanunua nyavu hizi kwa gharama kubwa, lakini vile vile na anakamatwa, anapigwa faini. Wameona hakuna sababu tena, kwa sababu samaki zinazopatikana sasa hivi ni nyingi kwa wafugaji. Anaweza kwenda kuchukua samaki asubuhi, akakwenda akaenda akauza, na jioni akarudi akachukua wengine, akaenda akauza na akapata faida yake. Serikali na wataalamu wa serikali kupitia taasisi zetu tunaendelea pia kusisitiza kwamba tutaendelea kufanya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba vyakula vyote vinavyoingizwa vinakuwa ni bora kabla havijafikia walaji.
FETA kama mdau muhimu katika kuendeleza tasnia ya ukuzaji viumbe kwenye maji, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunatoa vijana ambao wamebobea, wamekuwa mahiri zaidi kivitendo ili kulifanya jambo hilo. Kwa mkakati tulionao kama taasisi ni kuhakikisha tunawafundisha kwa vitendo eneo hili, lakini hasa kwa kushirikiana na wadau wenyewe ambao ni wafugaji wa samaki hapa nchini. Kwa hiyo tutawafundisha kwa nadharia na vitendo wakiwa ndani ya chuo, lakini baada ya hapo tunawapeleka kwa wafugaji wa samaki wenyewe ambapo watakaa ili waweze kurealize kupata ule mnyororo mzima wa thamani kuanzia toka samaki anapandikizwa mpaka anapovunwa.
Mimi ombi langu ni kwa serikali ya Tanzania iweze kuwakubalia watu kutoka nje waweze kufungua viwanda ambavyo vitatengeneza chakula ambacho kingi na kiwe bora. Maana wingi wa chakula haina maana, lakini ubora wa chakula ni muhimu sana kuliko wingi wa chakula. Tukiwa na chakula bora, ina maana samaki wetu kuanzia kifaranga ambaye anakula starter mpaka yule mkubwa ambaye anakula finisher, wote watakuwa vizuri na watakuwa katika afya njema samaki wetu.
Tulikuwa tunapata changamoto ya kuagiza vyakula nje ya nchi ambapo mlolongo wake ni mrefu kidogo, yani mpaka lazima uwe na vibali, mtaji lazima uwe nao mkubwa. Saa nyingine unaagiza chakula hakifiki kwa wakati. Kwa mfano tuna uzoefu wa mwezi wa 12 pale ambapo wafanyakazi wengi unakuta wameenda likizo. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunapata changamoto sana ya chakula, lakini sasa uwepo wa hawa wadau kama hawa wanatuhakikishia kwamba muda wote tunapokuwa tunahitaji chakula kitakuwa kinapatikana, afu kwa bei nzuri na delivery wanafanya wao mpaka yani shambani. Kusema ukweli ni neema kubwa sana na tuwapongeze na inabidi waungwe mkono kusema ukweli.